Nisingefanyiwa figisu figisu huko, kuna mtu alikuwa akinifanyia figisu figisu, Mungu amlani.
Mm.
Hiyo figisu figisu nisingefanyiwa, sasa hivi redio yangu ingekuwa kubwa sana, na ilikuwa ina jina ya Lake Tanganyika.
Oh, ilikuwa na jina kubwa sana.
Ilikuwa na jina ya Lake Tanganyika.
Leo msanii mwingine akiibuka akasema anataka kuanzisha radio, labda Harmonize anataka kuanzisha radio.
Na msupport kwa sababu atafanya kazi zake bila figisu figisu. Kwa sababu ukitengeneza nyimbo nzuri au ukitengeneza nini, sasa hivi kila mtu ana redio, hawezi akakupigia wewe nyimbo zako huku zingine za kwake zikidolola.
Sawa sawa. Mm.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Kwenye ulimwengu wa muziki sasa hivi kumekuwa na competition kubwa. Tunaona wasanii mpaka wamegeuza sasa muziki umehamia mpaka kwenye upande wa media. Tunaona Alikiba ameanzisha media na tunategemea pia Asha Baraka nyimbo zake zitapigwa pale, sometimes tutapata exclusive kwenda pale. Ukisikia watu wanamkatisha moyo, wanasema Alikiba hawezi kutoboa kwa sababu ameanzisha kwa mihemuko labda ya kushindana na wasanii wengine kama Diamond ambaye ameshaanzisha pia media. Unakuwa na lipi la kuzungumzia?
Yaani hata mimi sasa hivi ningekuwa na redio kubwa sana. Mimi ni kati ya watu ambao tukiachana na wanamuziki, ni mtu ambaye nilianza kuomba maombi ya redio TCRA zamani kabisa, kabla hata ile jengo kubwa pale mawasiliano halijajengwa, zamani wakati wakiwa Upanga.
Oh, wacha.
Na nililipa hela zangu za kufungua redio miaka hiyo $500, sikurejeshewa.
Do.
Lakini kuna mtu alisimamia kunikandamiza. Unajua si wanawake mara nyingi kuna watu walikuwa hawataki tuinuke. Ukianzisha kitu akisikia ni mwanamke anaenda kukandamiza ili usipate mafanikio. Lakini ile redio ambayo nilikuwa nataka kuianzisha ilikuwa ilisaidie kwa ajili ya kutangaza kazi zangu za muziki.
Mm. Mm.
Lakini kuna mtu aliamua kwenda kusimamia pale. Kila nikienda nimetumia nguvu kubwa, nimefanya nini, wakaguzi wa redio, kila kitu nilishamaliza, kila kitu.
Bwana.
Na kupewa, nasubiri kupewa leseni, mpaka leo sijapewa leseni. Faili langu limefunikwa kwa TCRA.
Do.
Muda mwingi sana. Sasa hivi zaidi ya nani, nimefanya kipindi kile cha Jakaya miaka 5, Rais Kikwete anaingia madarakani. Sasa hivi na mimi redio yangu ingekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kila msanii anataka kazi zake zisikike.
Mm.
Na ndio maana unakuta mziki wa dance unabaniwa sana kwa sababu hatuna redio. Hakuna msanii yote mwenye mziki ambaye anaendesha dance ana redio. Na ndio maana unakuta dance hapa Tanzania inadharaulika. Lakini dance ndio tunapiga alamu, wanapiga magita, wanatumia kupiga ile live concert.
Mm.
Unaona? Lakini tunadharaulika kwa sababu hatuna dance, hatuna nani, hatuna redio.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni washauri tu watu wengine ambao wako katika mfumo wa dance wafungue redio zao.
Mm. Kuna mtu anaweza akahisi labda Asha Baraka hata kama angeanzisha radio huenda isingetoboa kwa sababu kuna wenye nguvu tayari wako kwenye system za radio. Unaizungumzaje?
Ingetoboa kwa sababu hao wote wamekuja nyuma yangu. Na nafikiri Kusaga peke yake ndo alikuwa wa kwanza.
Okay.
Wengine wote hao sijui FM, sijui Wasafi, sijui nini. Kama nisingefanyiwa figisu figisu huko, kuna mtu alikuwa akinifanyia figisu figisu, Mungu amlani.
Mm.
Hiyo figisu figisu nisingefanyiwa, sasa hivi redio yangu ingekuwa kubwa sana, na ilikuwa ina jina ya Lake Tanganyika.
Oh, ilikuwa na jina kubwa sana.
Ilikuwa na jina ya Lake Tanganyika.
Leo msanii mwingine akiibuka akasema anataka kuanzisha radio, labda Harmonize anataka kuanzisha radio.
Na msupport kwa sababu atafanya kazi zake bila figisu figisu. Kwa sababu ukitengeneza nyimbo nzuri au ukitengeneza nini, sasa hivi kila mtu ana redio, hawezi akakupigia wewe nyimbo zako huku zingine za kwake zikidolola.
Sawa sawa. Mm.
Yeye kwake hata ikiwa mbaya itapigwa tu redioni itasikika.
Mm. Kwa maanake ni platform ambayo inamsaidia msanii mwenyewe kukua.
Kwa hiyo yeye inamsaidia msaidia kukua. Angalia Nasibu Abdul leo, ingekuwa hana chombo cha habari asingekuwa mkubwa sana. Lakini huko nyuma naye alifanyiwa figisu figisu, nyimbo zake zilikuwa zipigwi.
Mm.
Kwa hiyo akaona hapa the best way nitengeneze radio, nitengeneze TV zangu.
Ah, kweli.
Kwa hiyo nyimbo zangu zote zinapigwa. Kwa hiyo nyimbo zake zilikuwa zinapigwa.
Mm.
Kuna wakati kuna radio fulani zilikuwa zipigi nyimbo za Nasibu Abdul ambaye ndio Diamond.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na figisu figisu wa kupigiwa, alichukua nyimbo yako anaweka pembeni.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ni washauri tu wasanii wengine ambao wanakuwa wanajiona ni wakubwa, wafungue media zao, zitawasaidia kwa maendeleo.
Mm.
Hata hizi online TV zitawasaidia.
Mm.
Tu mradi akipiga nyimbo yao itasaidia, au vinginevyo kama huna redio jisaidie kujiongeza kwenye social media, kazi zako zionekane kwenye social media including YouTube na kadhalika na vitu vingine.
Kuna misemo inaendelea mitandaoni ambayo ningetamani kuconfirm. Una uhusiano wote na Mama Dangote?
Ya mdogo wangu.
Kwa misemo ambayo inaendelea, watu wakisema Asha Baraka na Mama Dangote wale ni watu wa karibu, ni ya ukweli?
Ya ni mdogo wangu, nimekwambia ni mdogo wangu. Sio watu wa karibu, ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako kiumri?
Ibaki ishie tu hivyo. Ni mdogo wangu. Sasa hii ingine ishie.
Okay.
Wewe chukua hiyo kwamba yule ni mdogo wangu.
Okay, sawa, unafanya kazi za kisiasa sana sasa hivi. Nimeona unajihusisha sana na mambo ya kisiasa ambayo yanaendelea nchini Tanzania. Hivi karibuni wakati wa maadhimisho ya miaka 60 tumeona kuna kijana ambaye anatembea sana mitandaoni. Watu wengine wanahisi ni usalama, yeye anakataa. Ile video kwanza umeiona?
Sije hiyo. Labda nikumbushe ilikuwa inasemaje?
Ni video ambayo kuna kijana alihojiwa Ikulu akiwa anauza madafu. Then Rais Samia kama amepita pale. Najua Asha Baraka wewe ndio umeiona. Hapo juzi kuna mtu ambaye ameonekana kama yeye akiwa ni komando. Watu wanajaribu kulinganisha. Una lipi la kusema?
Siwezi kusema kitu ambacho sikukiona. Mimi nasimamia kitu ambacho nimekiona mimi mwenyewe. Ndio nitakisimamia, lakini kitu kama sikukiona sijui. Kwanza unapo unaambia komando, komando wa nini? Komando nyimbo, komando kitu gani?
Asha Baraka, una mpango wa kugombea maybe kuchukua nafasi ubunge, udiwani 2025?
Ni mapema sana. Ikifika wakati ndio tuulize. Bado tulikuwa na 2025, sasa hivi tuko 24.
Bado.
Bado wakati bado. Ikifika wakati ndio uanze kupita sasa kwa wanasiasa. Lakini sasa hivi ni mapema sana.
Okay.
Watu wana nafasi zao, hutakiwi kuingilia nafasi ya mtu ambaye yuko kwenye madaraka yake.
Uko kwenye industry muda mrefu, mi naomba nikuulize hili swali. Salim Kikeke ametoka BBC, inasemekana ameingia Clown Media, Clown TV na Clown FM ya Alikiba. Kuna watu wanasema anajishushia heshima. Leo hii tukimwona.
Sijui kama imeajiriwa, na kama imeajiriwa atakuwa amefanya vizuri sana, kwa sababu kila mtu ana uhuru wake hapa Tanzania.
Okay.
Kwani ukifanya kazi BBC kule London ndio inakuwaje? Si wewe si mtangazaji, si mtu wa media. Mtu wa media anaweza kufanya kazi kokote. Kuna watu wa media sasa hivi wako Sudani, kuna watu wa media wako Somalia. Mtangazaji, mtu yote wa media huwa hachague eneo, popote anaenda, ili mradi wewe ni mtu wa media na unatakiwa kuripoti ripoti za wananchi au wa Tanzania au wa Afrika au wa dunia nzima.
Popote anaenda. Kwa
Kwa hiyo hawezi kujishushia heshima,
hiyo Salim Kikeke kutoka BBC na kwenda Clown TV hakuna tatizo.
ni kitu cha kawaida tu. Kwani BBC ndio nini? BBC si kama Wasafi. BBC vile vile ni kama Radio Tanzania, ambayo sasa hivi tunaita TBC. BBC vile vile ni kama Clouds. BBC ni kama Uhuru vile vile, kwa kuwa tu iko Uingereza. Yule Salim Kikeke hapa ndio nyumbani kwao.
Okay.
Kwa hiyo anaweza kufanya kazi redio yoyote, sehemu yoyote, anaweza kwenda hata ZBC, kokote anakotaka, ili mradi afikishe ujumbe na utangazaji wake kwa jamii. Hajajishushia heshima. Na watu wanaosema hiyo wamefilisika kimawazo.
Shukrani sana.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.